Okay, huyo anasema hello, nikamwambia hello, akaniambia habari dokta, nikamwambia nzuri. Akasema samahani, kuna kitu naomba unisaidie. Nikamuuliza kitu gani? Akaniambia dokta, una mpenzi ambaye sio mwaminifu kwako, halafu wewe ni mwaminifu kwake, halafu unampenda na yeye pia anakujali na kukupenda, utafanya nini? Okay, naomba niweze kurudia hili swali. Anasema eti una mpenzi ambaye sio mwaminifu kwako, halafu wewe ni mwaminifu kwake, halafu unampenda na yeye pia anakujali na kukupenda, utafanya nini? Okay, una mpenzi ambaye wewe ni mwaminifu kwake, ila yeye sio mwaminifu. Katika mwonekano wa kibinadamu anaonyesha kukupenda na kukujali, lakini wakati huo anakwenda kwa mwanamke mwingine, anavua boksa yake, anavua suruali yake, analala naye. Anakwenda kwa mwanaume mwingine, anavua taiti yake, anavua chupi yake, analala naye. Akirudi kwako anakwambia mume wangu nakupenda, mke wangu nakupenda, amekununulia gari, anakupa mahitaji yote. Ni moja ya kitu ambacho kinawafanya watu wengi wanabaki katika vifungo vya mapenzi, vifungo vya upendo kwa muda mrefu sana. Lakini tukiangalia maana halisi ya upendo, je, upendo unaongea haya yote? Je, upendo unadai haya yote? Hapa namaanisha nini? Sasa hivi swala la upendo tumekuwa ni kitu ambacho tunakichukulia, tunaona kama ni kitu fulani hivi cha kuchezea chezea na kuona ni kitu cha kawaida. Upendo ni zaidi ya uhai. Upendo ni zaidi ya maisha. Upendo ni kujitoa kuwa sehemu ya furaha kwa huyo mtu. Huwezi ukaniambia unanipenda halafu hucontribute katika furaha yangu. Huwezi ukaniambia unanipenda unakwenda kumvulia mwanaume mwingine nguo yako ya ndani. Huwezi ukaniambia unanipenda wakati huu unakwenda kwa wanawake wengine na unakuwa na uwezo wa kuvua suruali yako, kuvua boksa yako na kushiriki tendo la ndoa na mtu mwingine. Hiyo siyo maana halisi ya upendo. Tusije tukafikiri kwamba mwanaume akikununulia gari huo ni upendo. Hapana, ila sio upendo. Badala yake ni kwamba huyu mwanamume kuna kitu ambacho kimepunguka kwake, na huyo kitu kuna uwezekano mkubwa anakikosa kwako, lakini hana upendo kwako, na ndio maana hakipata mwanamke anayempenda. Wale ambao tumezaliwa miaka ya 80 na wenye uzoefu wa 90 na kidogo wanaweza wakaniambia huu mfano. Nakumbuka by that time nilikuwa kidato cha tatu, nimewahi kumpenda binti. Nilihangaika kupata namba yake almost karibia miezi 4, ndipo nakuja kupata namba yake ya simu. The day nakuja kupata namba yake ya simu kwangu ilikuwa ni ndoto. The day yule mwanamke ananikubalia ilikuwa ni ndoto. Moja ya kitu kikubwa sana nilichokuwa nacho kwa dada, nilikuwa naogopa kumpoteza. Hata swala tu la kutaka kumvua chupi nilikuwa naogopa kuweza kumwambia kile kitu, kwa kuogopa kwamba ataona kwamba ninamtumia. Hebu angalia nguvu ya upendo. Na hapa ndipo unaweza ukatofautisha kati ya upendo na mtu ambaye amekutamani. Hichi kitu wanasema kila siku, mwanaume anayekupenda hawezi akawa tayari kukutumia, kwa sababu atajua wewe ni hazina yake ya baadaye. Hawezi kuwa na haraka na wewe. Ataogopa kukuharibia maisha, ataogopa kukupa ujauzito kabla ya wakati, ataogopa kukuharibia masomo yako. Huyo ndio mwanaume anayekupenda.
The same kwa mwanamke anayekupenda, hawezi akamvulia mwanamke mwingine, mwanaume mwingine nguo. Ikifika kwa hatua ya mwanamke, hapa ndio inakuwa worse ama ndio inakuwa mbaya zaidi. Maana yake habari ya upendo ni haipo tena. The moment mwanamke anayomvulia mwanaume mwingine nguo, hicho ni moja ya kiashiria kwamba hapo hakuna upendo tena. Sasa hebu jitathmini katika mahusiano ulionayo. Uwezekano wa mwanaume ambaye anayejua kukea sana, anayejua kujali sana, lakini kila siku unamfuma na message za wanawake wengine, message za wapenzi wengine. Hiyo sio maana halisi ya upendo. Maana halisi ni mtu acontribute katika furaha yako, huzuni yako, na awe asilimia kubwa ya mchango wa furaha katika maisha yako. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Je, kitu gani ambacho umejifunza katika somo hili? Je, nawe pia unapitia changamoto ya kimahusiano? Hebu naomba uweze kushare na mimi hapo chini. Niambie, je, na wewe una aina ya mwanaume wa aina hii? Je, nawe pia una aina ya mwanamke hii ambaye ana uwezo wa kwenda kumfulia mwanamke mwingine lakini akaonyesha kujali na akakwambia kwamba anakupenda, lakini still bado anaweza akamvulia mwanaume mwingine nguo, anaweza akamvulia mwanamke mwingine nguo. Naomba maoni yako hapo chini kwenye comments. Asante.